Ama God covenant ambazo anawekanga na watu wake. Saa ingine zinaonekana zinakaa, but anakujanga na ana fulfill. Nisomee Zaburi 30 kuanzia verse number Jeremia, sorry.
Nitasoma kutoka kitabu cha Yeremia 30 kuanzia mstari wa kwanza, unasema hivi: Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ya kwamba uyaandike kitabuni maneno hayo yote niliyokuambia. Kwa maana tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapowarejeza watu wangu wa Israeli na Yuda waliofungwa, asema Bwana, nami nitawarudisha hata nchi niliyowapa baba zao, nao wataimiliki.
Ya, umefikia mstari gani?
Watatu.
Ya, hebu rudia watatu.
Kwa maana tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapowarejesha watu wangu wa Israeli na Yuda waliofungwa, asema Bwana, nami nitawarudisha hata nchi niliyowapa baba zao, nao wataimiliki.
Amen. Bwana akubariki na akutendee mazuri. Ya, nataka kuongea kuhusu neno moja lina kurejesha. Kurejesha. Kurejesha tunaweza hitaji vizuri. Kwa maana tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakaporejeza. Nitakaporejeza, I will bring again the captivity of my people Israel and Judah. Bring again. Bring, bring, bring. Unajua kitu ambacho hakijaletwa hauwezi sema ni chako. Lazima kitu kiletwe. Bwana apewe sifa. Ndio kiitanishwe na wewe. Na Mungu kuna ahadi mingi sana ambazo ameahidiana nasi, na hatuwezi sema ni zetu unless ziweze kufanya nini? Kutufikia. Kuturejeshe, kutufikia. Ya, kutufikishia. Kwa sababu Israel wakati walipokuwa katika ule utumwa, kuna mambo mengi sana waliahidiwa. Leo nataka kuongea kuhusu God covenant, covenant za Mungu. Ngai nĩ arĩ irĩkanĩro. Watu wote wameamua kupelekana na Mungu, it is not in vain, na si bure, kwa maana kuna mambo Mungu ameahidi mengi sana. Yaani kuna kakitu, kuna akiba, kuna something, kuna kitu different na watu wengine. Kuna mambo Mungu ameweka kando ya watu ambaye wameamua kufollow God, kufollow Jesus. Kwa maana it is not in vain to worship God. Ujinyime mambo yote, hiyo si kitu rahisi, lakini kuna kitu ambacho Mungu huanga amewekea watu wake. Kwa sababu ukiangalia Waisraeli, hata kama kule walienda kulikuwa na dhambi, walikuwa wanafanya dhambi kama wale wengine, lakini Mungu alikuwa anajua hii ni timu yangu, imeingizwa kwa watu ambayo wako na nini, wako na maovu mengi sana, lakini Mungu alikuwa na ahadi na wao. Na akawaambia imefika wakati niwarudishe katika zile agano ama katika yale mambo nilikuwa nimeahidi. Unajua wakati umeahidia mtu kitu, kuna sometime unapitia mambo mpaka yule alikuahidi unaona ni kama alisahau. Na hiyo ndio kitu watu wengi wameacha Mungu kwayo. Nataka ushike hii maneno vizuri. Saa ingine tunatumikia Mungu, tunafika mahali tunaona ai, hii safari hata ni kama haikuwa inaendwa mahali. Bwana apewe sifa. Hata unaangalia ahadi hata moja unakuta we raifu yako tu unapiga kama watu wale wengine wa kawaida. Wakiteseka hata unateseka kuwaliko. Wakipitia mateso unateseka kuwaliko.
Sasa tuliongea mambo mengi sana kuhusu kuingia. Mnakumbuka? Bwana apewe sifa. Kuhusu kuingia. Kuhusu kuingia. Leo Mungu ninasikia ananiongelesha kuhusu kubring, kurejesha. Na ninaomba hii kitu ikaweze kufanya kazi, maana Mungu haachiliangi neno lake bure. Maana Mungu hawekangi neno lake bure. Akituma neno lazima kuna mahali linaelekea. Na today kuna maombi nataka tuombe about Mungu kufikisha, kwa maana kuna wakati anafikanga anaachilia hiyo nini, anaachilia hizo agano. Na ninasikia kuna watu ambaye Mungu agano zenu zimeanza kukaribia sana. Bwana apewe sifa. Kuna kitu I feel something in my mind. Kuna kitu ninasikia katika akili zangu. Kuna vitu Mungu, kuna mambo Mungu anafika kufikisha. Mahali ulikuwa unaona unaisha ama unafika mwisho, that is not your end. Bwana apewe sifa. Kuna mambo Mungu anaenda kurenew. Kuna mambo ukiangalia hiyo maandiko vile imesemwa ati captivity, ukisikia watu wako katika utumwa, huyo ni mtu ambaye hana matumaini. Bwana apewe sifa. Huyo ni mtu anaona ya kwamba life yangu ni kuisha, inafanya nini? But different yako na wanaoisha, wewe uko na Mungu na kuna kitu mumeahidiana na yeye, na kuna mahali munaenda, na kuna safari munaenda na yeye. Bwana asifiwe. Musa ukiangalia akiongoza Waisraeli, alikuwa pamoja na Waisraeli mpaka wanamtusi, lakini different ya Musa na Waisraeli, Musa alikuwa na ahadi na Mungu. Kwa hivyo hata kama angefinywa atukanwe na wale watu, kuna Mungu alikuwa anakumbuka, oh, siko peke yangu. Bwana apewe sifa. Na ndio ningekuambia hata wewe, kwa maana tunaishi dunia tunakwarushwa na mambo, usije ukasahau unakuaga na kariko na Mungu. Ndukanariganĩrwo nĩ ũkoragwo na tũrĩko na Ngai. Mwathani agocwo. Ndukanende ukinye, usifike mahali usahau ahadi zako na nani? Na Mungu. Na ndio verse 1 sijui imesemaje? Verse 1 tusikie vile imesema. Leo nataka kukuambia haukuokoka bure. Haukuokoka bure. Kuna wanafunzi waliuliza swali Yesu siku moja, ati tumeacha mambo mengi, tutalipwa na nini? Bwana apewe sifa. Tutalipwa na nini? Na ni vizuri sana usifuatage Mungu tu hivyo, ujue Mungu ako na malipo, analipanga watu Martin. Bwana apewe sifa. Wakarura, usitumikiange Mungu tu hivyo bure. Unakaa unaanza kumwambia maneno, unaanza kumkumbusha. Abrahamu alitembea na Mungu, akaona yeye tumetembea na wewe sana, akakumbuka, oi Mungu, ninakumbuka unapeananga, unabariki sana. Akamuuliza ni nani atakaye nirithi? No guthie tureka atia? Turathie. Bwana apewe sifa. Kuna siku nilikwambia hata kama Mungu atafanya mambo, usingojeange tu afanye, mustuange. Mustuange. Kutoka leo nataka ujue na urenew your covenant, na ujue ya kwamba hena handu ukoragwo wĩrĩgĩrĩire kĩndũ. Kuna mahali unangojeanga something, kuna mahali unakuanga na kungojea. Ukipigapigwa na mambo ujuange kuna mahali unangojea. Ayubu alimuita aje? Alisema I know my Redeemer, my Redeemer live. Alijua hata kama amefinywa, alikumbuka, oi, nimekumbuka niko na mkombozi wangu. Siku ya leo kanisa la Kristo, nataka ujue ya kwamba you are not alone. Hata mahali umefika sio peke yako, hata mahali unaenda na mwisho wako lazima utamalizia vizuri. Hebu soma verse 1.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ya kwamba uyaandike kitabuni maneno hayo yote niliyokuambia.
Hebu achana na huko kwingine kwanza. Ukisikia naambiwa Yeremia yaandike maneno haya yote niliyokuambia, ni kumaanisha kuna mahali tunafikanga mpaka tunasahau. Mwathani agocwo.
Ati ni ukoragwo na irikanĩro na kĩ? Hiyo neno ndio nataka ujue leo. Unakuanga na ahadi, unakuanga na covenant na Mungu. Wakati tu ulipiga magoti ukaombewa kuokoka na ukaanza kuacha tabia na ukaanza kujua kusoma soma Bible na ukaanza kujua watoto wa ufalme wameahidiwa hiki na kile, sio watoto wengine, ni mimi na we, ni mimi na wewe. Na ahadi hizi zote ziko kwa Bible, si za watu wote, ni za wewe ambao mpendwa unamuamulisha, yani umeamua kufollow Mungu na umejinyima mambo ya kidunia, na umeachana na matambia ambayo mpendwa haiandamani na mapenzi ya Bwana. Na ndio unasikia Jeremiah anaambiwa, ebu andika hii mambo kwenye kitabu, mambo niliyokuambia. Kwa hivyo it means hata yeye mwenyewe alikuwa ameona ni kama imefanya nini. Ukisikia ameambiwa hebu iandike, kwa sababu kuna mahali nimekuambia unatumikia Mungu, hata unaangalia wewe na heathens, unaona you are the same. Unaona hakuna tofauti. Mkichomekewa mnachomekewa na wao. Ukipata shida mnapata na wao. But kuna kitu nataka uelewe, you are special, wewe si mtu tu. Amen. Uko na ahadi na nani? Uko na ahadi na Mungu. Ya, na ndio unaona Joseph ameuzwa na brother zake, wameenda wamesema amekufa. Ameenda kwa Potifa akisema nimeangukia kazi na nimeandikwa kwa mkubwa, lakini anakuta mitego. Lakini mpendwa anakumbuka ya kwamba bado niko na ahadi. Joseph hakukubali kuwa intimidated na situation, hata alipowekwa jela, hata aliporusi kazi, hakutaka kusahau ya kwamba kuna ahadi yako nayo. Unajua ni nini kilikuwa kinasumbua Joseph? Ni ile ndoto. Bwana apewe sifa. Na hiyo ndoto ndio ilikuwa ahadi na nani? Na Mungu, na ndio ilikuwa inamsumbua hivyo. Alafu uangalie ako na ahadi ndio, si alionyeshwa ndugu zao wakimuinamia. Alafu uangalie ile mambo ilifuata. Paka anauzwa, inasemekana ameigishwa kwenye ameuawa na wamebeba nguo zimejaa damu. Mzee, kijana amefanya nini? Kwenda kule kwa Misri, tena amewekwa jela miaka 2. Lakini Yusufu, kuna kitu nataka ushike. Hakusahau, even though amepitia mpendo wa darkness, amepitia the valley of the darkness, hakusahau ahadi yake na Mungu wake. Na kile mnaonanga tunapitishiwa pale, ndio ile ahadi na Mungu wako iive. And it is not too late. Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũkoragwo na tũrĩko na Ngai, na Mungu si lazima akuahidie. Hata we kuna mahali unafika, unaona ile maombi tunaombanga, kuna vitu Mungu anapik, anajua mtoto wangu aliniambia. Mungu si kutuambia tu, anatuambianga na unyite wega i ona wewe na hinya wa gwĩka atĩa wa kumwĩra. Mwangi Mwaura ama nani wako si lazima uwaambie. Si kuna kitu unasikianga wanakuitisha hata wao. Bwana apewe sifa. Kuna kitu si lazima mzazi afanye nini, hata wewe unamwambianga. Kwa hivyo si lazima Mungu akuahidi, hata wewe ile maombi unamuombanga anaanza kutimiza. Na ndio unaona wakati Abrahamu alifika mahali akamuuliza, sasa no guthie tureka atia, ni nani atarithi hii nini yangu?
Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Yeah, abia wamalize. Ninasema hivi, mutire acio muti. Ninasema hivi, Abraham hapa si Mungu amemwambia. Amen. Yeye hata yeye amefanya nini? Na Ngai nĩaiguaga mahoya ma andũ ake. Koguo ndũkanaigue hinya kwĩraga Ngai maũndũ. Mwathani agocwo. Usije ukasikia ungumu hata wakati hali zimekaa aje, Mwambiange yeye akiongeza zile ahadi anazokuahidi, hata wewe unamuongeza vitu zingine huko ndani. Na ndio unaona Joseph alishikilia ahadi yake sana, na wakati ilipokuja kutimia, haleluya, ilifika na ikatimia. Na ninasikia watu wa Mungu, hamuwezi kutumikia Mungu bure, na nimewaambia Mungu hafanyishagi watu kazi ya bure. Kuhiuha nĩkuo atahiũhaga ũrĩa ũrenda, vile anafanyaga haharakishi vile unavyotaka. Maana sisi mnajua tunatakaga hata isifike jioni. Mwathani agocwo. Taruka kama ile sasa, ile kitu unaitishanga, si unaweza sema hata akuje ukitoka kanisa ukutane nayo. Sasa hiyo spidi ndio Mungu hatumiangi yetu, lakini hakuna ombi hata moja ya wateule, hakuna ahadi ambazo Mungu ameahidi atafanya utoke hii dunia ukiwa haujaipokea. Bwana apewe sifa. So lazima uwe na roho kubwa. Yeah. Lazima uwe na roho kubwa. Watu wengi tunaonanga Yusufu ate vile aliinamiwa na brother zake, lakini usione hiyo tu, angalia hata yeye vile alilinda ahadi yake na Mungu. Niamenyereire kĩrĩkanĩro kĩake nao na Ngai. Na hiyo ndio kitu unastahili ulinde. Abrahamu kitambo apewe watoto, aitwe the father of nation, hata yeye alilinda ahadi zake na Mungu. Ningewaomba kanisa la Kristo, usitamani kuwa wile, tamani uwe strong. Mambo ya kukuvujavuja moyo, kuna kwingine utaingizwa jela, kuna kwingine utaingizwa ndani ya moto kama akina Meshek, lakini ni ahadi bado unafanya nini? Unailinda. Lakini saa ile Mungu anafika kutenda, atakuja na atatenda, atakuja na atatenda, atakuja na atatenda. Nasema atakuja na atatenda. Roho ya kuogopa ondoa, roho ya kusikia umechoka ondoa, roho ya kuuliza kutumikia Mungu kuna faida gani ondoa, roho ya kuuliza hata kushida ukitoa sadaka na tithe na kulipa kanisa kuna faida gani, ninakula shida kama wale wengine. Hiyo spirit ondoa. There is a time coming ambaye Mungu ataleta different, ataleta different. Nasema ataleta utofauti. Nasema kuna siku Mungu atafanya, ataleta utofauti kati yako na hao wengine. Kwa maana unasikia ati atawatoa katika utumwa. Kwa hivyo kuna utofauti. Ukisikia watu wako utumwani wanasava pamoja, wanateseka pamoja, lakini akawaambia nakuja kuwatoa hapo, nakuja kutengeneza, nakuja kufanya jambo jipya, nakuja kutenda. Andika na namba kubwa. Hata leo ninakuambia hata nawe, Mungu huyu ni Mungu anakuja kufanya mambo. Hilo neno lilianza kunisumbua kutoka asubuhi. Bwana apewe sifa. Ati mpendwa, kujitoa kwetu, kujitoa kwako, kujitoa kwako, kujinyima mambo mengi kwako, kuforo huyu Mungu bila kuchoka. Anafikanga mahali na anaanza kuleta different, anaanza kurejesha, anaitagwa God of restoration. Kuna mambo Mungu aliahidi baba zetu na zingine hakutimiza. Unajua kuna mambo maybe baba yako ama wazazi wako wangepokea, lakini kwa sababu hawakusimama wapigane vita, vita ziliwaweza. Kwa hivyo zile vitu hawangefanya nini? Ama mnajua saa ingine tunatesekanga kwa nini? Bwana apewe sifa. Unafikiria tunatesekanga saa ingine kwa nini? Kuna vita ambazo hazikupiganwa. Amen. Kuna vita ambazo hazikufanya nini? Hazikupiganwa. Maybe baba yako angeacha mambo makubwa sana. Hata haikuwagi mapenzi ya Mungu ati baba yako anaenda na hakuna kitu aliacha. Si kuna mahali Bible inasemanga, sijui proverb, ati baba wale wamebarikiwa wanaachianga watoto urithi. Sikumbuki ni wapi. Mwathani agocwo. Ati kuri athuri kwi aciari arathime matigagĩra ciana ciao magai. Kwa maana ninasema Mungu mapenzi yake si ati dan ati saa hii wewe ndio unajitafutia mpaka mahali pa kukaa.
Ati kung'eng'ana hata ndio unatafuta vile utaishi. Kwani hao watu wengine generation hizo zingine zote Baba Shiku zilikuwa wapi? Ati wewe ni woroka kwiyethera riu uria gwika atia? Familia yaku ingĩikara. Familia yako vile inaweza kaa. Na ndio unasikia kuna mambo waliahidiwa baba zetu lakini hawakupata. Praise the name of the Lord. Hawakupokea. Na ningewaomba, kwa maana ninajua watu wengi hapa mnapenda Mungu. Wewe hautakuwa mtu wa kawaida. Bwana apewe sifa. Wewe hakuna vita watoto wako hawatafanya nini? Hawatapigana. Kuna mazingaubwe ya kwenu watoto wako hawatafight. Watakuta wewe umefanya nini? Umepiga. Kuna nira za kwenu watoto wako hawatakuja kukata. Watakuta umefanya nini? Umezikata. Kuna kujitetea mbele za Mungu, watoto wako hawatakuja kufanya nini? Kujitetea. Watakuja wakianza kuomba Mungu, anasema hawa ni wale watoto wa nani? Wa Muthoni. Bwana apewe sifa. Wanasema huyu hawa ni wale watoto wa Kariuki. Bwana apewe sifa. Hawa wanaitanga sijui Kamau Uka. Na Kamau alikuwa rafiki yangu. Kuna wakati Suleimani alikosea Mungu sana. Hebu nisomee First Kings 11 verse number 11 na hapo. Kuna kitu ulikuwa umeona hapo? Nisomee kwanza kitabu twende.
Proverbs 13 verse 22. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi.
Hebu sikia. Mtu mwema anaachia wana wa wanawe. Hiyo ni kusemaje na lugha ya kwako? Ati mtu mwema anaachia mpaka tule to grandsons. Bwana apewe sifa. Unakuta ati watoto wanakuta tuguka mpaka tunakuta vitu za babu yake. Kile wageng'eng'ana wanakuta hawatafanya nini? Wanang'eng'ana. Na ujue ni vibaya sana mzee akikufa ama mama. Unakuta hata watoto hakuna hata blanketi wanaweza pata pale. Mwathani agocwo. Tigutiri kindu, hakuna kitu munaweza. Hata kuna shida hiyo miaka yote alikaa duniani akifanya nini? Ni kumaanisha kuna ahadi hazikufanya kazi ndani ya nani? Ya yule mtu. Sijui kama mnanielewa. Bwana apewe sifa. Mtu mwema anaachia watoto wa wanawe mpaka nini? Urithi. Na ukisikia watoto wa wanawe ni kumaanishaje? Watoto wake wako aje? Ukisikia baba yako ameachia akina Mwaura nini? Wewe uko aje? Siwe kwanza ndio umekula. Zinaruka mpaka zinarukia nani? Watoto wako. Praise the name of the Lord. Si ati mzee anakufa mnagawana ati shilingi sijui kaploti kamoja 3,000 3,000 unakula, unalipa sijui unanulia watoto vitabu zinaisha hivyo. No. Ni inaruka unakula inarukia. Ninaongea leo kuhusu ahadi. Ngai kwina irikanĩro arĩkanĩire na ithuĩ na hataki kumalizia wewe hivyo. Hata vile unaona hii ni kamu yako inakuja tu pesa ambayo ni hard to mouth, hiyo sio hapo, sio hapo, si Mungu bado hajafikanisha na wewe. Kuna mambo Mungu anataka kufanya na sisi. Kwa maana gutungatĩra Ngai ndĩramwĩra ti bure. Kutumikia Mungu si bure. Na mahali uko, that is not your head. Na ndio wanaambiwa, hebu andika hiyo maandiko kwa kitabu kubwa. Hebu soma. Nilikuwa nimekwambia usome wapi? First Kings 11.
Okay,
Hebu angalia mahali David aliambia, Mungu aliambia Suleiman, nimekumbuka baba yako. Japo 11, 12, 13 hapo. Nimekumbuka mahali aliambiwa nitararua ufalme wako, lakini nimekumbuka baba yako. Yeah, leo tunazungumza kuhusu ahadi. Hebu soma tu, anza tu hapo tu uteremke, utaipata tu hapo mbele.
Mfalme Sulemani akawa mpenda wanawake wengi, Wageni pamoja
11.
From
Enda 11 11.
11:11.
Yeah.
Kwa hivyo Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa umefanya hayo, wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua rarua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. 12.
12 12
Walakini katika siku zako sitafanya haya kwa ajili ya Daudi baba yako, nitaurarua rarua utoke katika mkono wa mwana wako.
13.
13. Lakini sitauondoa ufalme wote pia, nitampa mwana wako kabila moja kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu na kwa ajili ya Yerusalemu niliyouchagua.
Yeah, kuna kitu nilikuwa nataka usikilize hapo. 12 Mungu amesema sitaurarua wote. Na Mungu kuna kitu anataja kwa sababu ya Daudi. Alafu hapo mbele anasema sitaondoa ufalume wote, nitaondoa sehemu moja juu ya Daudi. Daudi mtumishi wangu. Kwa hivyo Daudi kuna kitu ilifanya watoto wake wasiweze kufanya nini? Kuondolewa na Mungu wote. Kwa sababu ndio ni mahali nilikuwa nakwambia ati Mungu watoto wako kuna mambo watakuta umefanya nini? Umesafisha safisha. Kuna mambo Mungu watoto wako watakuta umeondoa ondoa. Na ndio unakuta Suleimani akienda kuchapwa, Mungu anasema lakini sitaondoa yote kwa nani? Kwa sababu ya nani? Ya Daudi baba yako. Ningewaomba wa mama wazee, tuko na watoto tumezaa na tunalea, ebuka katika njia za Mungu. Kuna ahadi ambazo nyingi sana Mungu atakuja kukutimizia. Na nimekuambia hata ukiona zimekaa, kwa maana kuna mambo haukubomolewa na watu fulani. Maombi ile mnaombaga, maybe baba yako mama yako angekuwa anaiomba hivyo, kuna mambo haungekuwa unaomba siku ya leo. Bwana apewe sifa. How you serve God, kama wazazi wako walitumikia Mungu vile, kuna milima, kuna yokes, kuna barriers ungekuta zimefanya nini? Zimeondolewa. Ndio saa ingine unakuta unalilia Bwana, unakuta vita. Unafanya hivi, unakuta vita. Abrahamu alikaa 25 years aking'eng'ana, aking'eng'ana, kwa maana baba yao Tera alikuwa ni baba wa sanamu. Kwa hivyo hiyo miaka 25 Abrahamu ni kazi alikuwa ni mambo alikuwa anabomoa. Alipigana vita vyake, akapigana vita za baba zake. Bwana apewe sifa. Sasa ndio uwepo wa Mungu na ahadi za Mungu zianze kufika. Ahadi za Mungu zianze kufika. Ile kitu nikikwambia kimoja, wacha kuchoka. Eterera Ngai, wacha kufanya nini? Wacha kuchoka. Hata kama unaomba siku hizi unasikia ni kama hakuna Mungu. Yuko. Yuko. Kuna wingu inabidi upasue, akona hapo mbele. Bwana apewe sifa. Kuna vitu umeomba zimekawia na wengine hata hawaombi Mungu zinakuja mbio. Wewe ni mtoto wa ahadi, na mtoto wa ahadi unaweza ona wengine zao zinakuja mbio na hawaombi. Ujue wewe ni mtu special. Ujue wewe si mtu wa kawaida. Mwathani agocwo. Ujue wewe na mtu asikusumbue ati hii maombi unashindanga ukiomba na hatuonagi change. We, kwa maana hiyo kitu inatuvujanga moyo. Mwathani agocwo, hiyo kitu unaweza ambiwa na mtu mpaka umesikia kwe. Unasikia mtu anakuambia mimi hata siobagi na hii mambo unapitia mimi sinanga. Sinanga. Hiyo mambo wewe ujuange from today, wewe si mtu wa kawaida. Na ahadi zako na Mungu siku ile itafika. Bwana apewe sifa. Siku ile ahadi yako na Mungu itafika. Itakuja kitu ambacho kina overtake. Hebu angalia mtu kama Hana. Hana amepitia hii mambo yote na ni muombaji. Hana amekosa mtoto na ni mama muombaji. Hana anakuja kasichana kengine kanaitwaje? Penina, kanaolewa wiki hiyo kanapata mimba. Kanachomoa mtoto mwaka huu mwingine kanaleta mwingine. Mama tu ni maombi hapa na hakuna kitu inafanya nini?
Bwana apewe sifa. Ndio nimekwambia kuna mambo wengine watafanya bila maombi. Lakini wewe, kwa maana wewe ni mwana wa nini? Wa ahadi. Praise the name of the Lord. Naye wakati Hana alifika, wakati Samueli alifika, kuna mtoto wa Hana wa Penina tunasikiaga jina yake. Hatuwajui. Hatuwajui. Aliletwa tu mmoja ambaye ni Samueli, mtu ambaye anakomesha hawa wengine wote. Kwa hivyo ndivyo ninakwambia, stand still. Wewe simama vizuri. Kwena irikaniro Ngai ariũka kũhingia nawe. Kuna ahadi Mungu anakuja kutimiza na wewe. Hauwezi kujanga hapa unakaa, neno linahubiriwa, neno mzito mpaka unasikia utatoroka hii kanisa, alafu maisha yako remain the same. No, hiyo nimekataa. Hata wewe ukatae. Bwana apewe sifa. Hapa hatukujangi kuchekeshwa ama kuambiwa receive tu. Hapa tunaambiangwa sheria, tunaambiwa, tunakemewa saa ingine, na unakalia hiyo kiti na unavumilia mwaka na mwaka. Hapana, lazima kuna ahadi zitatimia maishani mwako. No nginya he maundu marikika. Lazima kuna mambo itatendeka. Hawezi ingia buchari na utoke bila kurukiwa na damu. Lazima kuna mambo itatendeka. Lazima kuna mambo itatendeka. Na ninajua Mungu, maana ni Mungu wa urejesho. Bwana apewe sifa. Atakurejeshea na atakusimamisha. Unajua watu wengi wakati unangojea ahadi za Mungu, kitu cha kwanza usiangaliage situation za ile nchi unakaa. Amen. Kwa maana kama saa hii watu wengi wanaona ni kubaya, economy imefanya nini? Economy imezoroteka. Ahadi za Mungu ni tofauti na economy yenu. Bwana apewe sifa. Kwa maana saa hii watu wengi wanaona hoi, kwani tunarudi Gishagi? Kwani ni nini? Kwani ni nini? Yusufu ungemwangalia ungeona ni kama katakufia jela. Alafu kalikuwa kanaona Ngai, kwanza ni mdosi, nilikuwa ni mbibi ya mdosi amefanya nini? Amenileta hapa. Alafu kanaona hii sio nchi, sio nchi yao. Kwanza mama alimwambia mzee, haka kamutu mulileta huko sijui mulikatoa nchi fulani. Kwa hivyo jina ya Yusufu ilikuwa imeisha. Lakini kile kilisaidia Joseph, kwa maana alikuwa mwana aliye na ahadi na Mungu, naye hakufanya dhambi. Kwa hivyo nimekuambia it is not by sight. Bwana sifa, usiangalie vile kunakaa. Mungu njia zake za kuja kutimiza ahadi anaweza pitia njia yoyote. Anaweza pitia njia yoyote, anaweza. Wakati Hana alikuwa anatukanwa na priest Eli kwenye kanisa, ungeambiwa huyo tu, huo mdomo tu, Bwana apewe sifa. Huo mdomo ulimuita mlevi, Bwana apewe sifa. Ungeambiwa hiyo mdomo ndio imebeba nini? Baraka ya Hana, ungekubali? Mkiwa kanisani unaomba mtu akuite mlevi, unaweza kubali hiyo mdomo tu ndio ina unabii wako? Praise the name of the Lord. Maana njia za Mungu sio njia zetu. Kwa hivyo usiangalie the situation, usiangalie hali. Mungu akija kutimiza ahadi anaweza pitia njia yoyote, hata ile inaonekana sio njia. Ana uwezo wa kupitia njia yoyote. Alipokuwa anatoa Waisraeli Misri, ungeambiwa hiyo bahari ndio wanapitia. Hata Waisraeli waliangalia wakaambia Musa, Ngai, mlikuwa mnatuleta huku jameni? Yaani hii mambo kwani hamukuwa na mipango? Misri wamewafuata nyuma, mbele ni bahari la Shamu. Lakini Mungu kwa maana siku yake ya kutimiza nini? Ahadi ilikuwa imefika. Miezi 9 ya kujifungua mtoto ikifika, haijalishi ni CS, haijalishi mpendwa itafanywaje, haijalishi ni njia nomo, lakini lazima mtoto atoke. Either mama apige duru kana ataheke, Mwathani agocwo, eke uria wothe gwika, lakini mtoto lazima atoke. Either ni bango gutema nda, Mwathani agocwo. Kana nĩ kĩero gĩgũtemwo mwana imĩre o kũrĩa gwĩka atĩa? Ekumĩra. Praise the name of the Lord. Ikifika imefika. Na ndio Mungu aliambia Moses, uko na nini kwa mikono? Akamwambia fimbo. Akamwambia tandika hiyo maji. Tandika hiyo maji. Maana taimu ya ahadi imefanya nini? Taimu ya ahadi imefika. Ndio nimekwambia usiangalie vile kunakaa. Hata nyumba yako unaweza angalia watoto wako unaona ni kama hauombagi. Ukarigwo Mwathani nĩguo hoire ciana ndanacirutĩra magongona na gũtirĩ mwana ũrathikĩ. Wewe usijali, fanya mambo yako vizuri. Mungu akishindwa kufanya yake, wewe umefanya. Praise the name of the Lord. Ayubu vitu zake zikikufa watoto walifanya nini? Hebu tuongee. Watoto walifanya nini? Walikufa. Na unasikia Mungu anamuita aje? Mtumishi wangu mwaminifu, mwenye haki. Hebu nisomee Ayubu 1 usikie vile alimuita. Hakumuita tu jina Ayubu, kuna majina ingine tatu nne. Ayubu 1 nisomee haraka haraka. Mahali alitembelewa na Mungu, shetani aliulizwa umenionea. Umefika? Hebu sikia ile uhesabu aliitwa majina gani? Ngapi?
Ayubu 1 mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Aya, Ngoja, mtumishi wangu Ayubu.
Ayubu, kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu, na kuepukana na uovu.
Ngoja, mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu Hebu sikia majina kama 4 5. Mstari wa 8 wote imeongea mtumishi wangu Ayubu. Hakuitwa tu Ayubu, mtumishi. Na ukisikia mtu ameitwa mtumishi, my servant, kuna kazi, kuna jina yako na ile kazi. Bwana apewe sifa. Kwanza ameitwa mtumishi, kwa hivyo anatumikia Mungu. Alafu sasa akaletewa hilo jina Ayubu, mtu mwelekevu, mtu mkamilifu, mwenye kumucha Mungu na kuepuka maovu. Hebu angalia mtu kama huyo. Vasi na baiti gutiri undu ũngĩraria kusifu huyu mtu. Bwana apewe sifa. Lakini watoto wake walifanya nini? Ng'ombe zake 500, camels mia elfu ngapi? 3,000, mbuzi 7,000, mwili ukagojeka. Kwa hivyo utakapokutana na hali ngumu duniani, mtu yeyote asikusumbue ati wewe haujui Mungu, mtu asikustaki, wewe na Mungu wako ndiye mnajuana. Lakini shida yetu ni moja. Unatakaga watu waonage Mungu wako direct haraka. Wakipinduka, wakipinduka, biashara, watoto, nyumba yako. Mungu hafanyagi kazi hivyo. Alafu watu wengi matiendaga guconoka. Watu wengi wako na Mungu hautakangi nini? Ati mahali unaweza pata nini? Na no urigwo na no utinde ukinegenera Ngai utuku wothe. Kwanza kama hautaki aibu mkiwa na Mungu anaweza ileta any time. Nigetha wendo wake na yeye aone kama ni kwa sababu nilikuondolea aibu. Ndio unaona shetani alimwambia Mungu, huyu ulimzunguka na kila kitu. Hiyo ni kama kumwambia hebu mpatie aibu kidogo. Mwege, unajua kuzungukwa na vitu zote ni kuondolewa nini? Aibu. Na hata kama utakutana na mambo inaleta aibu, wewe wachana nayo kwanza, angalia kama uko na Mungu. Na kama uko naye, wachana na aibu. Itaondoka. Na Mungu hatakubali uaibishwe. Na wale wanaona uko na aibu hao tu ndio watatestify baadaye. No thina witu tutiendaga ki? Kuona ati gaconoko ona hanini. Ati anga mwana arekire. Bwana apewe sifa. Karo, imani yako si ya Mwaura. Ako na maisha yake. Lakini maombi ile unamuombea Unamuombeanga, inakuja inafanya kazi. Na mtoto wako asifanye usafu nani? We, ukisoma Ayubu 5:1-5, Bible inasema kila mwaka, hebu soma, alikuwa anaenda mlimani anaotoa ibada ya watoto na anawatolea sacrifice.
Basi
Ngoja, ndivyo ujue kuombea watoto alikuwa anawafanya nini? Na yeye ni mtakatifu, lakini wao wenyewe hawakuwa na hiyo shughuli. Hebu
5 inasema hivi:
Ayubu 1:5.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Hebu sikia, hata hajaita watoto. Yeye ni mtakatifu na mwadilifu, si ndio? Watoto wake hawezi kuwalazimisha wawe nini? Unajua kuna mahali mtoto anafikanga hawezi kufanya nini? Hawezi kumlazimisha. Maana ako na maisha, na hauwezi bebea mtoto wako kwanza akifika miaka 18 20 maisha yake na Mungu. Sasa wewe kazi yako ni kusimamanga na Mungu na kuwaombea. That is your duty. Na kuwatoleaga sacrifice. Praise the name of the Lord. Unawatolea nini? Sacrifice. Na Sunday, hebu enda tu kile Mungu atakubariki. Sunday kila mtu akuje atolee mtoto wake sacrifice. Msalimie mwenzako mwambie Sunday enda utafute sadaka za watoto wako. Sunday tutakuwa na maombi ya kuombea watoto wetu, hata kama hawako tuwatolee sadaka na tuambie Mungu tusamehe dhambi zile wanafanya, hata kama sisi tuongee, hata kama kuna dhambi wanafanya na sisi hatujui. Hata hawa kuna mambo unaweza kuwa wanafanya na Purity haujui. Na uangalia hiyo stima atafuruta. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Esther kuna mambo anaweza fanya na mimi. Maybe alienda shule na akaiba kitu ya mtu, karamu ya mtu. Bwana apewe sifa. Ama ni aje abi? Unaweza kuwa na raba ya mtu ulifanya nini? Na imeletwa kwa nyumba ya watu wa Mungu. Kama Akan. Akan ameiba vitu na amere. Sade tutaombea watoto wetu. Dhambi zile wanafanya, sisi tunajikakamua na maombi huku. Kisande na uwakumbuke wote na majina yao. Utawataja. Utawataja na uwatolee sacrifice. Tutalilia Mungu. Sisi tufanye upande wetu na tufanyange hivyo mara mingi. Nilikuwa ninasema hivi, Ayubu hakukosa kukutana na shida, hata watoto walikufa. Hebu imagine unatumikia Mungu na unajaribiwa watoto 7, 5, 6 wanakufa. Kama haujijui ona no utigane na kihonoko kiu. Mwathani agocwo, angĩkorwo ndũreka atĩa? Ndũremenya, no utigane nakĩo. Mtoto anakusumbua hata siku kufa amekufa, unasikia hata wokovu umeisha. But after all, kama utasimama, Mungu anakuja anakuambia irekanĩrĩrie ndakwĩrĩire. Praise the name of the Lord. Sasa ziandike kwa kitabu. Mtoto hata kama amekusumbua leo, si wewe unafanya jute zako, huko kwingine wachia Mungu. Hata ambianga Mungu, mimi nimefanya upande wangu Jehova. Bwana apewe sifa. Wewe fanya pande yako. Na usiseme ati ni watoto wa siku hizi. Ikifikia Mungu kutimiza ahadi, na ujuage kutoka leo watoto wako hawakuagi wa kawaida. Mamenyage nyina ni muhoi na irekanĩro nao. Watoto wako ujuange, watoto wangu si wa kawaida. Watoto wangu ni watoto wa ahadi, mimi na nani? Na Mungu. Na usikurwe na kichwa na presha. Wewe fanya mambo yako, huko kwingine Mungu atakuja kutimiza zile ahadi.
Atakuja kutimiza. Atakuja kutimiza. Na ndio unasikia Job wakati ahadi zake zilikuja kutimia, baada ya vita yeye aliachwa amesimama. Ukisoma Ayubu 42 hapo kitu mstari kuanzia wa 10, hebu nisomee. Leo tunaongea vile Mungu anakujanga kutimiza ahadi, lakini ni baada ya kupitia yale mambo umepitia. Ya Ayubu 42 anzia hapo kitu 10 ama 11. Umeipata? Anzia 12 basi.
Yasema hivi: basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 10.
Na mimi hiyo ndio maombi nataka tuwe. Hebu soma hapa. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu. Unaona hapa mwanzo mwanzo wa maisha, kujua Mungu kuna kule vile mnakorofana. Unajua hata hauko unajua Mungu vizuri eh? Ona ini hidi uroki. Hauwezi kuja kwa Mungu mara moja na akupakulie bakuli ya baraka. Mwathani agocwo. No nginya mwambe mwike atia? Mumenyane. Hata mkijuana na mtu leo haukujangi umemwambia siri zote. Mnakaa wiki moja unamwambia hii tuko na hiki. Ukikaa unamwambia na heka broti ninakuanga nayo. Pole pole. Naye Mungu hivyo ndivyo anakuanga. Mwisho wako. Mwisho wako, praise the name of the Lord. Mwisho wangu, mwisho wako. Na kuanzia leo uanze kuangalia jirani. Kuanzia leo anza kuangalia jirani. Hatuendelei tukiisha, tunaendelea tukiriniwiwa maisha yetu. Na kuna mambo different mtaanza kuyaona katikati yetu. Na si injili ninarebesha, na siwaambii hii ya kuwafurahisha. Mungu yule tuko naye hawezi kumtumikia bure. It is a God of reward. Ana baraka nyingi, ako na mambo, na kutumikia Mungu si bure. Yeah. Kutumikia Mungu si bure. Kuna watu unakutanga wanaosha hii kanisa. Si mnaona ni kusafi? Hiyo kiti kuna mtu anachukuanga anaiosha. Mtu kama huyo unataka kuniambia amalizie aje? Ndio iko ikalire handu hega. Hii kanisa kuna mtu ananunuanga sabuni na hajawahi itisha pesa ya mtu. Na yeye maybe atakalia kiti moja na ioshwe. Bwana apewe sifa. Kuna wamama wanaacha shughuli zao wanaingia hii kanisa na wako na watoto, wanaosha vitambaa, kila kitu inawekwa in order mwaka na mwaka. Alafu niambie mtu kama huyo, praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Mtu kama huyo Mungu aachilie tu hivyo. Tunatoanga vitu zetu, unakuta kuna uzito, kuna uzito, mtu anachomekewa na anaambiwa tunalipa kanisa. Anasema kama maisha tu iko hivyo, hata kanisa ya Mungu ni lazima nisimame naye. Mungu akuache ukiwa hivyo. Najua sasa kuna mtu unaweza mwambia mambo ya Mungu alichomekewa, ai. Kwambie nikiwe. Aiko indo ciakwa ciothe raheire akionaga ri. Ati ukaniambie nikatoe sijui tununue nini, referend nayo no wĩtie andũ mbeca ihinda ta rĩrĩ. Angĩkorwo nda yaku ndĩragwĩtia ihinda ta rĩrĩ. Zinaitisha kwanza wakati mtu ako na shida anakuranga kama kitu kingine. Landlord anakuitisha kama kawaida. Mungu ndio utakosea ama akashia Ngai nicio iraheire ciothe. Ukiumanga ukinyima Mungu kitu ati kwa maana uko na shida, hapo kwanza ndio anakupimanga sana. Mwathani agocwo, hau niho aguthimaga, anakuangalianga hivi. Anakupima hivi, anakuangalia hivi. Ana shida huyu mtu ndio alifanya hii mambo hii. Wewe. Praise the name of the Lord. Nilikuwa nasema, ulikuwa unasoma wapi mzee? Hebu soma ndio tumalizie, sitakaa sana.
Yasema hivi: basi hivyo hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kezia, na watatu akamwita jina yake Keren Hapuhu. Katika nchi hiyo yote hapakuwa na wanawake waliokuwa wazuri kama hao wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao na wana waume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka ingine 40, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe na hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku.
Bwana apewe sifa. Ungeangalia Ayubu akiteseka akipigania ahadi yake na Mungu, ungemdharau. Afadhali mwisho wa jambo alikaa 140 years baada ya shida zake. Bible inasema alikaa mzuri na watoto wake na gutiari airitu mari athaka hiyo nchi kama hao watoto walirudishwa, na akawapea urithi, akawapea urithi wote, maana watoto wako wakae vizuri. Hata nyinyi wazee mkiwa na wasichana usitamani hata kama ameolewa akateseke na uko sawa. Ciana ciaku gũtirĩ hĩndĩ itagakorwo ici. Unajua kuna watu wanachukia watoto wa wasichana. Aliolewa achana na yeye na huko. Mtoto wako ukibarikiwa usitake mtoto wako hata moja ateseke. Mchukue hata na huyo kijana amemuoa waweke vizuri. Praise the name of the Lord. Wasomeshe. Kuna wengine wanasema siwezi somesha mwana msichana mimi. Nimsomeshe wakati anachukua digrii aolewe. Wewe mundu nginya wina ũiru we. Mtu mwenye wivu kabisa wewe. Ndũngĩthomithia mũirĩtu atĩ arathiĩ o hĩndĩ ĩrĩa wamũthomithia atĩa? Si wameenda wamehepa. Si hata kijana anaendanga. Kifikiria ati atakuwa anakuja kukuona wa maina. Ena mutumia wake ona mathiĩte ona ũrahũra thimũ nĩ macenjirie. Unamuuliza yani kwani ile simu ni nini? Oh mamu hiyo hatutumiangi. Matirenda manegene maingĩ athire na mũirĩtu wake. Ukibarikiwa sikiria watoto wako vizuri. Kwa maana hao mumepigwa pamoja na wao. Praise the name of the Lord. Na mwisho wako utamalizia vizuri. Ndio unasikia Ayubu watoto wake wakawa sawa, ciana njega. Na no igua hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ amarutagĩra magongona akĩheraga mehia. Kũu noguo matiarĩ ega mũno. Lakini wakati alirejeshewa, sasa huwezi jua kurejeshewa ndikatuokire na igũrũ kana gũciara aciarire, no nĩ gũciara aciarire. Mwathani agocwo. Ni kuzaa maybe tu, sio maybe, ni kuzaa alizaa. Kama alikaa miaka ingine 140, alikiureka 140. O rĩu tu amwĩraga rume Ngai rĩu mũtumia, we Ngai, we Ngai no amagegania, Ngai ũrĩa tuĩkĩte. Na ni vizuri, unaweza kuwa na bibi hashikanishi mambo ya Mungu, wewe mshikilie tu. Unaweza kuwa na bwana na wewe mama ndiye una ahadi na Mungu, munyitire. Ndugathure muthuri gwa ati tondu anga ndacugurikaga Ngai, araugaga Mungu gani maombi gani munao, wewe mushikirie. No agakwira na mahoya maku nimo mekite atia? Mekite. Maombi yako ndio inatudumisha. Amen. Wewe unafikiria wakati Ayubu alirudishiwa mutumia ucio ni ũngĩamweheririe hau? Ai, huyu ni mume wangu huyu. Na niwe wauga geke atia? Akue. Praise the name of the Lord. Watoto wako usijali vile walivyo leo. Ahadi inakuja kutimia. Bwana apewe sifa. Ahadi inakuja kutimia. Mungu anapanguzanga machozi yote. Watafanikiwa, wataenda mbali, wataenda kuishi maisha mazuri, milango itafunguka. Kule ulikuwa unataka wafike, watafanya nini? Watafika. Kule unataka waende, wataenda. Hata kuna kasichana kama mtu mmoja, sorry. Kuna kasichana kama mtu mmoja hapa kalinitumia 5,000 juzi, hata sikuwa nakumbuka. Amen. Kako Germany. Praise the name of the Lord. Aliniambia mchungaji, lipa kanisa. Alijiria mundu wa Ngai, tungatira Ngai na urehe nyumba yake ya Ngai. Cigĩũka na rĩera ũguo nginya ha kuma kũ? Kuma Jeremani, na no ciana cianyu. Mwathani agocwo.
Megũikara wega nginya ona inyuĩ mũigue mwakena. Bwana apewe sifa. Ciendage no cirathimage ona angĩkorwo nĩ arakũrĩa mũtwe ũmũthĩ. Praise the name of the Lord. Waombeange na unawabariki. Hata kama saa hii wanakufanya nini? Kesho mwisho kirikiriro. Ati mwisho wa Ayubu, praise the name of the Lord, ulikuwa mwisho mzuri sana. Mwisho mzuri, mwisho ambao mzee alikaa na watoto wake, akafurahia, akaenjoy, Bible inasema aliondoka akiwa ameshiba miaka. Hiyo kushiba miaka, Ngai nĩahingagia irĩkanĩro. Unajua ukikaa na ahadi na Mungu, utakaa ile miaka yote Mungu alikuwa amepanga. Kuna road accident, Mungu hata ruhusu road accident ikuondoe. Mnanielewa? Hebu salimia mwenzako. Mwambie uko serious sana. Bwana, mwambie hii ni mambo ya kutufanya tuishi vizuri. Ukikaa na Mungu vizuri na unamtii, utakaa ile miaka yote. Kama alisema unaanza mwaka wa kwanza mpaka 94, atakuja kukuchukua 94. Ajali hizi zingine zote si zako. Hakuna mtu aliumbwa na Mungu ati ataondoka na road accident. Hii mambo yote mnaona imejaa barabara ya kuua watu ovyo ovyo, maana watu wengi hatuko kwenye ahadi. Mungu kama alisema unatoka hapa na ite, hakuna kansa itakukaribia hapa. Bwana apewe sifa. Hakuna 64 ati utaondoka ati kitu kibahati mbaya kilikuja. Mungu atahakikisha hiyo yote ite umemaliza, akuje akuchukue mwende kule Yesu alienda. Mtu akikufa haendagi mahali pabaya, ni kukwa mwathani guoko-inĩ kũrĩo kwao. Njĩra ĩyo ya gũthiĩ nĩyo twĩtigagĩra mũno, tondũ ũkoraga mũndũ gĩthandũkũ-inĩ nĩ aikirio kĩrima. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio inatufanyanga nini? Watu wakitoka mocarĩ unaona andũ maikarĩte ũguo, atĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũbiũ mwĩrĩ, akora mũndũ ahana ũguo. Hiyo tu ndio inastuanga mtu. Lakini ukijua na huko kunaendangwa ni kule Yesu alienda. Hata yeye alipitia hiyo njia. Na Biblia inasemaga aikaire guoko-inĩ kwao kworio. Hiyo njia tunaendanga nayo ni ya kupeleka mwili Murang'a, ni ya kupeleka mwili irudi mchangani, lakini spirit yako inaendanga. Mhubiri 12 verse number 7. Hebu nisomee hiyo haraka ndio wachange kuogopa sana. Nataka kuogopa sana mambo ambayo ita happen. Wewe nimekuambia ile kitu utalinda ni kuwa tu na ahadi na nani. Hii mambo mengine mikora, hakuna mkora atafaulu juu ya maisha yako. Wewe ni mwana wa aha. You are special. Wewe ni special. Wewe ni mtu ambaye si wa kawaida. Joje, hujaweka Mhubiri 12:7 hapa. Inasema hivi, nayo mavumbi kuirudia nchi kama ilivyokuwa, hiyo ni mwili, nayo roho kumrudia Mungu aliyoitoa. Mtu akikufa ni mwili tunapeangwa, hiyo irudi kwa mchanga vile Mungu alifanya nini, lakini roho inaenda kule ilitolewa. Maana Mungu alichukua mchanga akaweka nini? Hiyo roho, na pumzi ya Mungu ndio inakuaga uhai. Unaona hiyo pumzi aliweka, hiyo ndio ngoro. Ngai ni ngoro atugaire. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio roho tuliachiwa. Kwa hivyo unapoona mtu amekufa, hiyo ni kimkebe imetolewa mafuta yote, tunaachiwa. Spirit yako imeenda. Yeah. Mtu ni moyo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nimekwambia wewe ishi ukiwa mtoto wa ahadi, na Mungu atatimiza. Utabarikiwa duniani na mbinguni utaenda kufurahia na malaika. Utaenda kusherehekea ushindi wa Bwana. Kwa hivyo ninawaombea, maana ahadi ni mbili. Lazima tubarikiwe huku duniani na tubarikiwe mbinguni. Kaa vizuri huku na ukae vizuri wapi? Ahadi za Mungu zinatimia kwa watu wake mara mbili, wapi na kule. Kwa hivyo huku duniani lazima uitishe mali. Na mimi sisomangi ile neno ya kusema ati huku duniani hakuna mahali pa kukaa. Ti gũkũ thĩ gũtirĩ ha gũikara, no akuhenia.
Dunia hii ni ya Mungu. Unastahili ufurahie, ukae vizuri, ukipata mashamba nunua, kuwa na title yako, kuwa na matitle deed, mubarikiwe, mukule vizuri, weka ng'ombe na mambuzi, kula vizuri, kaa vizuri, umalize safari hii ya ahadi ya kwanza, uende kwa ahadi ya pili. Ama unataka ahadi ya pili hii hautakangi? Kama hautaki tunajichukulia. We githinike ni ugathie matu-inĩ wĩ mũthĩni. Mũthĩni wa Ngai. Aha, hapana, lazima tubarikiwe. Kwa maana hata ukiwa maskini sana hauwezi abudu Mungu vizuri. Takuwa unaomba unakumbuka sina unga. Unaanza kuangalia unasema no go na giuma nikitoka kanisa nitaongea na nani? Hujawahi kuona watu kama hao? Munaomba munaabudu, lakini pale nje unamkuta amekungojea. Ndugu, mimi hata nimekuja miguu, hata sijakula siku mbili. Lakini vile alikuwa anacheza na kumuibia Mungu. Na si vibaya kuomba, lakini si leo, si mwezi, si miezi miwili, hapana. Na ndio ninawaambia tubarikiwe hapa duniani hata mbinguni. Praise the name of the Lord. Tena lazima tubarikiwe, maana kuabudu Mungu si maombi tu na sifa, mpaka dhabihu, sacrifice. Sacrifice zetu. Hiyo ni njia moja ya kuworship nani? Kuworship Mungu. Kwa hivyo ningeomba kanisa la Kristo, kutoka siku ya leo usiogope kitu, na usione ya kwamba ni kama unakufa leo, na usione yale mambo yako haijatimia ni kama Mungu alishindwa kutimiza. Kutoka leo ujuange wewe ni mwana wa ahadi. Umenyerere irikaniro ciaku nau na Ngai. Tunza hiyo, anakuja soon. It is not too late. Wewe omba ujiepushe na mambo mabaya, lazima atafanya. Joseph kakiwa korokoro, ungekaambia katakuwa prime minister hiyo nchi, hata wale watu mahabusu walikuwa naye wangekubali. Na ndio nimewaambia Mungu akija kutimiza ahadi, hata njia zake usitake kujua kule atafanya nini. Atuekanagiria kila mahali. Jehova wendo na nduma na okona rima gĩũka kũhingia irĩkanĩro eni nĩngiraga ngaita maithori. Tusimame. Ndarora ũhonokio wa Ngai anjarĩire methe mwena thui. Hebu weka worship moja, tuabudu wimbo moja. Nataka kunena baraka juu ya maisha yako, na kuna watu soon and very soon mtaanza kuona ahadi za Mungu zikianza kufanya kazi. Amen. Na wewe uko na uoga, ulikuwa umechoka, unashindwa hata hii kanisa, hata hii Mungu ni wa nini? Shauri yako. Amusha imani yako, revive, andika hiyo ahadi zako na Mungu. Maombi yote na kule ameshawahi kukuambia. Kuna wengine hata kwa ndoto Mungu ameshawahi watokezea. Kuna wengine mumeshawahi onyeshwa mambo mengi sana na makubwa. Haijakufa. Haijakufa. Praise the name of the Lord. Haijakufa. Ni shida zimekugonga, unaona kama imefanya nini? Imekufa. Haijakufa. Umeshaionyeshwa hata ukiwa kwako. Hiyo haijakufa. Unauliza pesa ya kuploti na kujenga itatoka wapi? Don't worry. Akiamua kutimiza ahadi, anaweza pitia mahali popote. Anaweza pitia mahali popote. Lazima arudishe Waisraeli kwenye zile ahadi alikuwa ametayarishia baba zao. Ukikaa vizuri, vitu zote zilikuwa zimesemekana ni za kwenu, lazima utaanza kuzipokea. Hata kama ziko mbali aje, hata kama ziko mbali aje. Ingia kwa maombi uanze kudai. Mwambie Baba, ninakuheshimu, ninaomba ahadi zako zitimie maishani mwangu. Ambia Jehova ile ndoto umeshawahi nionyesha. Ambia Mungu, ninakuomba, maombi yote nimeshawahi kukuomba, naomba hizi ndoto na Maombi zitimie katika jina la Yesu. Yakobo alikuwa anamwambia Mungu, sitoki hapa mpaka unibariki, na ilikuja kutimia mpaka akaitwa Israeli siku moja. Hata na wewe inawezekana. Piga piga tu makofi kidogo, mwambie Baba, ninakuheshimu, nimesikia watoto wangu hawatapotea. Mwambie Baba, ninakuheshimu, sitakufa na kifo cha ajali, hata magonjwa, maana mimi ni mwana wa ahadi. Hey, mwambie Jehova, nimesikia, nimesikia Baba. Ambia Mungu nimesikia, ambia Yesu nimesikia, ambia Mungu nimekusikiliza. Umeniambia mimi ni mwana wa ahadi na nisiogope yale mambo ninaona mbele. Mwana wa ahadi haogopi. Mwana wa ahadi hata kama amepiga pigwa lazima arudi nyumbani. Wakati prodigal sana alipoenda akapiga pigwa na dunia, alikumbuka yeye ni mwana wa boma, alikumbuka yeye ni mwana wa ahadi, na ndiposa alienda akaomba akarudishwa nyumbani. Hata nawe ni mwana wa ahadi, usiogope. Yesu ako tayari kukupokea na kukuendelesha mbele. Piga piga makofi, mwambie Baba, naomba unisaidie. Ambia Mungu nisaidie. Ambia Baba niondolee kuchoka. Ambia Baba niondolee kuchoka. Ambia Mungu usikubali nichoke tena. Ambia Bwana ninakemea roho ya kuogopa na roho ya kuchoka na roho ya kuona ni kama umekaa, katika jina la Yesu. Baba njoo utusaidie. Watweta wekarikota, wewe ni Mungu wa uwezo. Watweta ciana cia irĩkanĩro na mwana wa kĩrĩkanĩro gũtiramakania marĩa kugerera, utakuja kutimiza, utakuja kufanya. Baba, wafanyie hawa wamama, wafanyie hawa wazee, wafanyie hawa vijana, wafanyie mambo. Baba, fanyie hawa watu mambo, wafanyie watu hawa mambo, wafanyie mambo. Let them receive. Wacha wapokee, wacha wapokee, wacha wapokee Mungu. Let them receive. Ahadi zako ni za milele, ukiahidi utafanya. Wacha ikatimie Mungu. Ndakuhoya irĩkanĩro ciaku, wacha zikatimie kwa huyu mzee. Baba, nimekemea roho ya kuchoka, nimekemea roho ya kugive up, nimekemea roho ya kuchoka, nimekemea roho ya kuchoka. Wengine wamesumbuliwa na watoto mpaka wanasikia wamechoka. Wengine wamesumbuliwa na ndoa mpaka wamesikia wamechoka. Wengine Mungu wao ndio wamebeba ahadi, wenzao patina zao zinawasumbua. Baba, ninawaombea nguvu, ninawaombea nguvu. Ilibidi hata Abraham alipokuwa anaenda kutoa mtoto sadaka, ilibidi aende peke yake, akaacha Sara. Anaye ndio alikuwa amebeba ahadi za nyumba. Baba, ninakuomba ukawatie watu hawa nguvu. Wengine ni bibi za watu na ndio wako na ahadi, wengine ni waume wako na ahadi. Wao wanaogopa wenzao, wenzao wanawapigia kelele, wengine wanawauliza Mungu wenu wako wapi? Baba, ninakuomba kwa sababu ya huyu mama, huyu mwanaume amebeba ahadi, ili nyumba yake ukaiokoe. Baba, ninaomba ukamseva, naomba ukampe nguvu. Baba, ninaomba ukampe nguvu. Saidia huyu mama, saidia huyu mzee, saidia huyu kijana, saidia huyu mtu. Baba, ahadi zako zisikufe. Angĩ nĩ moragĩtwo ngoro tondũ nĩo makuĩte irĩkanĩro cia mũciĩ wao. Wengine wamevunjwa moyo maana ndio wamebeba ahadi. Naomba ukawape nguvu, wapatie nguvu Jehova, wapatie nguvu, Wapatie nguvu, patia wamama hawa nguvu, pea wazee hawa nguvu, pea hawa vijana nguvu. Ahadi zako ni za milele, ahadi zako ni za milele, ahadi zako ni za milele. Vitu zile baba zetu hawakupokea, zile vitu mama zetu hawakupokea, zile vitu Mungu our grandfathers hawakupokea, Baba tunazidai, tunaziitisha zote. Baba, hidden treasures, hidden treasures, hidden treasures, tunaziitisha zote, tunaziitisha zote katika jina la Yesu. Baba, kuna vitu baba zetu hawakupokea kwa sababu hawakukufuata. Tunaziitisha zote, walinyang'anywa, na zingine zikawa na delay, zingine zilikuwa zinataka maombi. Baba, watu hawa ninawaitishia baraka zao zote zile wanatafuta, hata zile Bwana wa majeshi zilibebwa na wazazi wao na hawakuipokea. Umetuambia mzazi mwema anaachiaga mpaka grandsons and daughters baraka na urithi mwingi, Mfalme. Ameahidi atatenda, tumainie Bwana. Aliahidi atatenda, tumainie Bwana.
Kama
Aliahidi.
tenda tumainie Bwana, kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi.
Baba, hili neno lisirudi bure. Naomba kila kitu umeshawahi ahidi mtu, hili neno Mungu usiruhusu lirudi. Umetuahidi mambo makubwa, ulimwahidia Ibrahimu watoto na ulikuja kutimiza. Uliita mpa Yusufu ukamwambia atainamiwa na watu wao, ilikuja kutimia. Mliahidiana na Jefutha, mliahidiana Jehova, na ilikuja ikatimia. Baba, akina Sadraka walikuahidi hawatakuaibisha, na wewe haukuwaaibisha. Watu hawa Mungu wamejinyima mambo mengi ili wasikuaibishe. Njoo utimize ahadi. Wengine wangefanya usherati, wengine wangefanya tabia mbaya, lakini for the sake of your name hawakujichanganya. Baba, maneno haya isirudi bure. Njoo utimize hizi ahadi, njoo utimize hizi ahadi. Ayubu alikataa na wewe mpaka rika yake ikasema, oh, ate amekukosea, mpaka watoto wakakufa, aibu ikajaa kila mahali. Wewe uondoae aibu, njoo uondolee watu wako aibu, njoo ubariki mabiashara, njoo utimize ahadi. Oh, tuondolee aibu zote. Bariki our daughters and our sons in the mighty name of Jesus. Watoto wetu wanaweza kuwa hawafanyi vizuri, tabia zao zinaweza kuwa baya, lakini kumbuka urafiki wako na hawa wazazi. Our daughters and our sons wanaweza kuwa si faithful, wanaweza kuwa hawakujui vile tunakujua, lakini maana ni uzao wetu. Kumbuka urafiki wako na huyu mzee. Baba, kumbuka urafiki wako na huyu mama. Kumbuka sacrifice. Kumbuka maombi na machozi wazazi hawa wanalianga. Remember our sons and our daughters. Bariki even our grandsons. Kumbuka hata watoto wa watoto wetu, vizazi vyetu. Uliambia Solomon, ulikuwa umalizie Suleimani uongozi, lakini ulikumbuka urafiki wako na Daudi, ukasema utabakisha sehemu. Baba, ninaombea hiki kikundi nguvu. Usikubali watu hawa wafike mwisho wasikie wamechoka na wewe. Njoo ututimizie ahadi, kama vile mvua inashuka kutoka mbinguni mpaka duniani na hairudi. Ili neno usikubali lirudi Bwana.
Njoo utundaie, njoo utuelekeshe mahali baraka zetu ziko. Umetuambia utaahidi watu baraka za dunia mpaka za mbinguni. Baba, watu hawa ninawaombea ahadi za ulinzi. Hakuna mshale ama mkuki ama ajali ama magonjwa itatayarishiwa hii mili ya kuja kuimaliza kabla ya siku zile uliahidi na wao wataishi. Nimeondoa premature death kwao na watoto wao, wakaishi miaka mingi. Umetuambia sisi sio watu wa kawaida, sisi ni wana wa ahadi. Tulipotea ukaturudisha. Tunaomba Bwana ahadi zako zitimie, miaka yetu tuishi miaka mingi. Ulipatia Ayubu miaka 140 baada ya shida, ili ahadi zako zitimie. Ninaondolea watu wako mikosi na mashaka, ahadi zako zitimie. Oh, wacha ahadi zako zitimie, wacha ahadi zako zitimie. Ninaitisha ahadi kwa watu hawa, tajirisha mikono yao, inueni mikono yenu, tajirisha mikono hii, lazima moko maogai. Ninawaitishia utajiri kwa hii mikono, watoto wa ahadi. Daudi akasema Zaburi 37:25, hey, tangu awe mtoto mpaka azeeke, kwa maana alikuwa mwana wa ahadi. Akasema hakuona mwaminifu akiombaomba. Hii mikono ninakemea roho ya kuombaomba. Hii mikono haitaombaomba. Hii mikono haitachotwa na auctioneers. Hii mikono haitakuwa na mandeni. Hii mikono ninaiombea prosperity. Hii mikono ninaiombea utajiri. Hii mikono ninaiombea mafanikio. Hii mikono chochote kitaguza, wacha kikazaane mara mia. Hii mikono haina utasa. Hii mikono haina utasa. Hii mikono haina utasa. Nimekemea roho ya kuinuka miezi 5 baadaye mtu anafilisika. Hii mikono haitakuwa inapata mali ya hadi to mouth. Hii mikono ninaiombea utajiri wa kujaa, utajiri wa kufurika, utajiri ulioshukashukwa na hata kumwagika. Nimekemea roho ya kuteseka, nimekemea roho ya kufukuziwa watoto shule, nimekemea roho ya kufungiwa nyumba. Hii mikono itajirike, ipate maploti na ikajenge. Hii mikono ikule vizuri. Hii mikono ihesabu ile pesa mzuri ya Kenya. Hii mikono ihesabu noti zile mzito za hii nchi ya Kenya. Hii mikono ibarikiwe. Naomba ahadi zako zitimie kwenye hii mikono. Umetuahidi Deuteronomy 28, chochote tutaguza kitaongezeka. Unaita watoto wako the son and daughters of one glory to the other. Inua watu wako hiyo level ingine. Wamekaa level moja sana, tumekaa level moja sana. Watoto wa ahadi ni watoto wa ahadi hii, wanaenda kwa ile ingine. Na tabiri muruke kwenye hiyo ahadi ingine. Ninawarukisha kwenye hiyo glory ingine. Ninawarukisha kwa glory ingine. I decree declare, oh, for the another level. Rukeni kwenye hiyo glory ingine. Hapo umekaa sana, hapo mumekaa sana. Hai komada komada ilikopotee. Natangaza na komada, rukeni kwenye hiyo glory ingine in the mighty name of Jesus. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye
Lake kwa kinywa chake
kinywa chake halitarudi bure. Akiahidi atatenda, aliahidi atatenda.
tumainie.
Baba, ninamimina neema yako na spirit ya ahadi zako katika watu hawa. Bariki kila mmoja. Unajua ile safari umepelekana na watu hawa. Njoo ukawapee picha mpya. Njoo ukalete ufufio, restoration. Njoo ukarejeshe. I speak The spirit of restoration. Vitu zile ulisema ni vyetu, material things. Ninaitisha material things zikaweze kufikia kikundi hiki. I pray for the material things in the mighty name of Jesus. Baba, ahadi zako ni za mashamba na mifugo na manyumba na maisha ambayo haina mashida na magonjwa. Baba, bariki hiki kikundi, tuondolee matatizo, tuondolee aibu, utupe furaha. Tutakusifu siku zote za maisha yetu. Hatutakuacha Mungu, bali tutazidi kukupenda. Na ndiyo dakika ya mwisho, kama vile mtumishi wako David alivyosema, ati kwa maana anategemeanga muji wa walio hai hataishiwa na nguvu. Ndungata yaku yaugire tiga ĩtũraga yetagĩrĩra bũrũri wa arĩa marĩ muoyo, augire ndangĩũrwo nĩ hinya. Ninaombea kikundi hiki kisikose nguvu, wakuvumilie. Na wewe unasema mwisho wa mtu utakuwa msafi. Ninawafunika na damu ya Yesu. Ninawaombea ushindi mwingi, ninawaombea neema nyingi, ninawaombea kibali. Watoto wetu wakumbuke, furaha ya maisha yetu Bwana izidi na kuongezeka. Nazo sifa Baba na utukufu ni zako, na ni kwa jina la Yesu. Baba, tunaenda kutoa hata sadaka zetu. Ninaomba fungu zetu, sehemu yoyote mtu anatoa, wacha inuke vizuri mbele zako. Wacha sadaka zetu ziwe manukato mbele zako. Bariki matoleo yetu, bariki our giving. Baba, tubariki, tubariki Bwana, bariki maisha yetu, tubariki. Kemea muharibifu, muharibifu aondoke, ili maisha yetu ipate furaha na amani. Pokea dhabihu zetu na baraka zile zinafuatananga na matoleo, wacha Baba zitufikie. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hata tukitoka nyumba hii tunaomba amani na kemea roho yote ya revenge. Shetani umeshindwa, sisi ni wana wa ahadi. Kwa jina la Yesu tumeomba tena tumeamini. Mpe Baba makofi mazuri. Sikilizeni mtasikia, ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Sikilizeni
Tunapojitayarisha tutoe sadaka, tuimbe wimbo huu.
ahadi ya Bwana
Oh, haivunjiki milele. Oh, ni ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele.
Hii ni ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele.
Oh, ni ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele.
Hii ni ahadi ya Bwana, haivunjiki milele. He Jehova Mungu kanena na Musa, mwambia ni mimi aishie. Ni ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele.
Ni ahadi ya Bwana, haivunjiki milele. Oh, ni ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele.
Oh, ni ahadi ya Bwana, haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele.
Oh, ni ahadi ya Bwana, haivunjiki milele. Oh, ni ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele.
Ni ahadi ya Bwana, haivunjiki milele. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Damu yako ya sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba Damu yake ya sadaka
ni salama.
Tegemea daima, yote chini ya kisha
Mwokozi atanitosha.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo Kwake Yesu, kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba, ndiye mwamba.
nanga. Yesu
Nasimama, ndiye mwamba
ni salama.
Nikiitwa hukumuni, nini na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele Kwake Yesu mimi nasimama, nasimama, ndiye mwamba Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, kwake Yesu
zake. ni salama. Kwake Yesu ndiye mwamba salama.
ni Ya Bwana Mungu awabariki na kila mmoja atendewe mazuri in Jesus name. Amen. Tutaachia hapo. Na najua Mungu amekubariki, amenibariki, na kutoka leo tujue mimi na wewe we are not alone. Sisi ni wana wa. Wakati prodigal son alijua mimi ni mwana wa ahadi kwenye ile nyumba, alirudi bio. Bwana asifiwe. Hata kama alikosea akaenda akatubu na alipokea ahadi zake. Alipojaribu kuambia baba yake, hapana, usiniite mtoto wa ahadi, niite mtumwa, alimwambia hapa, wewe ni mwana wa ahadi. Kwa hivyo Mungu anakujua sana na udhaifu wako. Ngai nĩ ũĩ ũhũthũ waku. Turegere kwa Ngai piũ, tukatae kwa Mungu sana, hautatoka bure. Hatutamalizia vibaya, tutamalizia tukiwa baraka sana ndani ya maisha yetu. Otherwise mbarikiwe na Mungu awatende mazuri. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, fellowship of the Holy Spirit be with us now. Amen. Kuna mtu alikuwa hajalipa kanisa na angependa kushiriki.
Spirit of God, fall fresh on.